Wewe nawe daktari unaongea utumbo gani huo uliopitiliza? Wewe huoni macho yangu yanaonyesha kabisa nimenajisiwa?
No. Hapana, hatuwezi kukupima kwa macho. Lazima tupate ushahidi unaojitosheleza. Usitoe macho afande. Nadhani unafahamu fika kwamba hili swala ni nyeti, tena nyeti kweli kweli. Hatuwezi kuchukulia juu juu. Lazima upimwe, tupate vipimo vya uthibitisho kwamba umefanyiwa tukio la unyanyasaji. La sivyo hatuwezi kumfungulia kesi yule kijana bila ushahidi.
Kama ubakaji kweli safi, kama uongo mbaya hiyo. Daktari, haiwezekani. Mimi siko tayari kupimwa. Kama kuna mtu mwenye D2 muiteni aje hapa. Mimi nadhani huna D2. Mwenye D2 akija hapa kuniangalia usoni atagundua kabisa kwamba mimi nimefanyiwa unyanyasaji.
Hata mimi pia naweza nikakuangalia usoni nikagundua kwamba umefanyiwa unyanyasaji, lakini hiyo haitoshi. Haitoshi hiyo afande. Ili kumshutumu yule kijana lazima tuwe na ushahidi wa vipimo.
Kwani kijana mwenyewe anasemaje?
Nimekwambia yule kijana yuko chini ya ulinzi na bado hatujamhoji chochote. Hatuwezi kuanzia kwake, lazima tuanzie kwako wewe tupate uthibitisho.
Nadhani uthibitisho ushaupata daktari. Hebu nitazame usoni.
Kuna nini sasa usoni?
Umeona jicho langu lilivyolegea? Yaani linaonyesha kabisa dhahiri kwamba imechapwa.
Mama, don't waste your time. Hebu ingia maabara tukachukue vipimo.
Wewe nao unataka ukaichape au?
Unasemaje wewe?
Mbona unanilazimisha sana kuingia maabara? Kama unanitaka sema.
Naomba tuheshimiane mama.
We kama unanitaka sema.
Jiheshimu wewe, nisikilize. Sitaki kuvurugana na wewe. Naomba uingie maabara tukachukue vipimo tupate uthibitisho.
Mbona unanilazimisha kwenda maabara? Unataka ukanifanye nini wewe?
Hapana, wala hutakwenda na mimi. Wapo watu maalum wa kufanya hiyo kazi. Tena ni daktari wa kike, kwa hiyo usiwe na shaka.
Mimi siko tayari sasa kufanya vipimo.
Wewe si umefanyiwa udhalilishaji?
Ndiyo.
Lazima tuthibitishe.
Siko tayari mimi mwenyewe, nafsi yangu haitaki, sitaki, niacheni.
Hapana, haiwezekani. Kumbuka kijana wa watu ushamuingiza kwenye matatizo ya kesi ya ubakaji. Na si hivyo tu, tayari kijana wa watu umemdhalilisha na kumuonyesha kwamba ni kijana wa hovyo, ana tabia mbovu na hafai kufanya kazi kwenye hii ofisi. Sasa mimi nasemaje? Kama wewe utashindwa kuleta uthibitisho, kutoa uthibitisho na ushahidi kwamba umefanyiwa hilo tukio, basi wewe itabidi ufunguliwe kesi ya kumsingizia mtu kesi kubwa kama hiyo. Usitoe macho, tugeuze kibao.
Hapana, mimi sijamsingizia.
Haya, kwa usalama wako nenda kachukue vipimo tumalize kesi.
Sawa daktari, mimi nimekuelewa, nitaenda. Lakini nilitaka kukuuliza, huko maabara kuna choo?
Usijali afande, hakuna huduma inayokosekana hapa. Dr. Martha, hebu njoo nikupe maelekezo.
Yes doctor. Sawa daktari. Kudanganya nimebakwa, safi. Kwenda kupimwa, mbaya hiyo. Mbona kama nadhalilika leo hapa? Ehe, kibomba. Siko tayari kudhalilika. Itabidi nicheze na kibomba.
Dr. Martha, nimekuita hapa, nadhani unafahamu fika kinachoendelea.
Na ikosaje dokta? Mimi connection zote ninazo. Si huyu mama aliyefanyiwa tukio la unyanyasaji na Dr. Sam. Hivi kwa nini daktari hawa vijana mahandsome boy wanapenda sana mishangazi?
Hebu acha ujinga na wewe. Maswali gani hayo unaniuliza? Sijakuita hapa kuja kuniuliza maswali ya kipumbavu kama hayo. Nimekuita kama kiongozi wa maabara uende ukamfanyie vipimo huyu mama ili kubaini kama kweli amefanyiwa tukio la unyanyasaji.
Ila kusema kweli dokta, yule kijana si wa kumtetea. Dr. Sam si wa kumtetea kabisa. Yule kijana na mambo ya hovyo. Ndio maana mimi nimeshangaa. Huyu kijana kiuno kimebinuka kiasi hichi, lakini ni mkavu. Yaani sisi anatukazia, kumbe tabia yake anataka mishangazi.
Martha, hebu acha hayo mambo mara moja na usirudie tena kuongea takataka kama hizo. Nenda kafanye nilichokuagiza na ulete majibu hapa mara moja, yanahitajika mahakamani.
Si asukwe jela tu, mwanaume mwenyewe ana maringo kama atoi takamwili.
Narudia kwa mara ya mwisho Martha, nenda kafanye nilichokuelekeza, achana na hayo mambo mara moja.
We mama, naomba unifuate. Afande. Afande. Hodi huku ndani. Ina maana hili gereza leo halina ulinzi. Sasa wako wapi? Afande.
Acha kelele we Bakari.
Acha kupiga kelele hovyo hovyo wewe kama umefyatuliwa kijaji. Sogea hapa.
Sawa afande.
Unapiga piga kelele tu kama umekalishwa kwenye chuma cha moto. Samahani afande, tusitukanane basi. Mimi sikujua kama kuna mtu karibu. Si unajua hiki kibanda chenu ni tinted, hivyo huwezi kuona kama kuna mtu humu ndani. Change time, kichwa kidonge we, mitu ni chakalaboti. Ala, mbona kama shemtoi? Unaangalizia kwenye kishundu. Usintusi, we kenge, imekuwaje ukae kwenye kibanda cha askari tena reception ya maana kabisa?
Usiseme kibanda cha askari we bwabwa, sema kibanda cha demu wangu Bi Kachala. Are you serious? Anytime. Imekuwaje? Ina maana askari wa hapa kwenye hii magereza hawajitambui kiasi hiki? Wanajitambua uwalaja.
Jina hilo silitaki.
Wewe uwalaja tu kwangu. Wanajitambua. Sema demu wangu Bi Kachala nilimzuru, sasa hivi yuko hospitali. Sasa nikaona si vyema, ngoja tu nije nimsaidie majukumu. I wonder, sijawahi kuona kitu kama hiki tangu nzaliwe. Leo ndo mara yangu ya kwanza. Hata kama ni kweli haiwezekani. Kwa hiyo mimi kama mke wangu ni mwalimu, akiumwa mimi niende shule nikafundishe kwa nafasi yake. If it is possible, why not? Sasa kama ndo hivyo Shemtoi, nimekuleta gerezani uje kula bata. Mimi nimekuleta huku uteseke, uone machungu ya kumaliza kuku wangu. Ndo sasa nimepata kamcheleleko, yani kama umenileta vocation tu Bakari Kiboga.
Ala, sasa nisikilize we. Mimi nimekuja hapa ni kuwekeza maana. Turudi kwanza nyumbani ukaipe chanjo mifugo yangu inakwisha.
Sasa Bakari Kiboga, hivyo nadhani inawezekana?
Kwa nini siwezekane?
Hebu nisikilize, mimi sio zamana tu. Hata kama ungekuja hapa kusema kwamba Shemtoi, sasa kesi hii imekwisha, toka gerezani, mimi siwezi kuondoka hapa.
Kwa nini Shemtoi?
Mimi hapa ni kama vocation Bakari.
Mimi nimekuleta vocation, nimekuleta gerezani wa kunyooshe Shemtoi.
Sasa badala ya kuninyoosha wenzako wananipindisha. Imagine nakula milo yote mitatu Bakari.
Ha, na kuhamisha gereza.
Hapa shihami Bakari Kiboga, labda uhamishe Kishundu. Na wewe shangazi, umenajisiwa kweli au unatafuta kiki? We binti, unajua nilikuwa na kuchora toka kitambo tu, toka tupo pale kwa daktari. Unajifanya unaongea sana.
Hayakuhusu wewe.
Hivyo unajua unaongea na nani?
Nyo, sasa wewe nani?
Mimi ni Afande Kachala. Sawa, hata kama ni askari lakini upo kwenye himaya za watu, lazima uwe mpole. Sasa mimi nimekuuliza, wewe umenajisiwa kweli au unatafuta kiki? Kwa hiyo mimi unaniona sina akili timamu eh? Sasa imekuwaje wewe askari unanajisiwa na kijana mdogo kama yule? Au umejilegeza ulikuwa unautaka? Hayakuhusu tena, nilikuwa nautaka zaidi ya pale. Kwa hiyo Sam kanikataa mimi binti mrembo, nimelitunza, anakwenda kuichapa bibi kizee kweli? Usinichukulie poa we binti, mimi nimezeeka na utamu wangu, tena nikwambie tu nimemvuruga kisawasawa. We bibi kizee wewe, ishia hapo hapo. Naona unazidi kunivuruga tu. Ngoja nikakupime hicho kibunda, nipeleke majibu ya watu. Subiri kwanza, kuna choo hapa ndani. Choo cha nini sasa? Kwani chooni watu wanafanya nini? We, naijua hiyo. Unataka ukachezee kibomba? Haiwezekani. Baada ya vipimo ndo utaenda chooni.
Sasa we mwanangu Kitundu, unajikalisha tu hapa chini. Amka tufanye usafi, tutaishi na kitope. Oya, hebu acha dharau Kombo. Yaani mimi mwanaume kipalangoto, tena Black America, ndevu mbili, nifagie kinyesi cha mwanaume mwenzangu. Hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo tutaishi na nya, si ndio? We piga usafi, mimi siwezi kufagia kitope cha Shemtoi we. Unajiblandi au sio? We si shoga yako yule. Oya, hebu achana na mimi. We ndio umesababisha hayo mambo. Nenda kafanya usafi, kama hutaki acha tuishi nalo. Martha. We Dr. Martha.
Yes, doctor.
Bado tu hujampima huyo?
Tayari daktari.
Inasemaje?
Ni muongo, haijachapwa.